Wageni na kumbi za maonyesho wakati huu wa janga la korona na inakabiliwa na changamoto. Wasanii wa fani hiyo nchini Tanzania wamelazimika kuahirisha maonyesho au hata kufunga afisi zao. Lakini baadhi wanasema janga la korona limekuwa fursa ya kujitafakari na kuimarisha kazi zao. Mwanahabari wetu Rajab Hassan anaarifu zaidi kutoka Dar es Salaam.
Gadi Ramadhani ni jina tajika katika sanaa ya uchoraji nchini hapa Tanzania. Huchora michoro ya mambo mbalimbali ya kijamii kama unyanyasaji na hata siasa za nchini hapa. Kwa kipindi cha janga la korona, muda wake mwingi ameutumia kuwa na familia, huku akichora mara chache. Tofauti na ilivyo kwa wasanii wengine waliotikiswa na hofu ya korona, kwa msanii huyo wakati huu umekuwa wa tofauti.
Kwa wasanii wengi wa Tanzania wameathiriwa na COVID kwa sababu Tanzania wengi walikuwa wakitarajia watalii saa ingine ndio watakuja watanunua kazi zao na kufanya shughuli zao, ambapo imewaathiri kutokuwepo kwa watalii. Lakini kwa sisi baadhi ambao focus kubwa ya habari au aina ya michoro ambayo tunachora si kwa watalii peke yao, bali pia na watu ambao ni wananchi wazawa wa Tanzania au wana Afrika Mashariki. Nadhani haijawa ngumu, ingawa kulikuwa na hofu nyingi.
Wakati huu wa janga la korona, Gadi kupitia mtandao ameweza kuwasilisha kazi zake katika majukwaa mbalimbali, pia kuwafikia wanafunzi wake, na hapa yupo darasani.
Matumizi ya kwenye unyago wa watu wa pwani.
Lakini marefu hayakosi ncha. Gadi baada ya leo anatarajia kuendelea na maonesho ya ndani, ikizingatiwa Rais Daktari John Pombe Magufuli anasisitiza kuwa korona si kikwazo tena.
Ugonjwa wa korona katika nchi yetu umeondolewa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru sana Mungu wetu.
Wakati wachuuzi walipofunga maduka ya kazi za sanaa na wasanii kuahirisha maonesho yao au kufunga afisi, Gadi Ramadhani anaamini wasanii wa fani ya uchoraji Tanzania na Afrika Mashariki kwa jumla hawana budi kujitafakari.
Kwa hiyo tujifunze kuishi wenyewe na kujitegemea, na nadhani kila msanii ajue kwamba ni responsible citizen at first. Na ndio maana uwezo kusema, ndio maana watu wengi wameathirika kwenye soko la sanaa kwa sababu walikuwa wanamtegemea mteja wa nje.
Sanaa ya uchoraji ni moja ya fani ya aina yake iliyoajiri vijana wengi wabunifu, na kunawiri kwake kunategemea watazamaji ambao kwa wakati huu wa mlipuko wa virusi vya korona wamekoma kutembelea maduka na maonesho ya picha za ubunifu. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Na mtazamaji, tupate mapumziko mafupi mno na kisha nitarejea na taarifa.